Hili swala la vitabu, waheshimiwa wabunge, nadhani linahitaji mjadala mpana zaidi, inapaswa kufikiria kwa mapana zaidi. Vitabu vinavyokuja si tu kwamba vina maudhui pengine yanaweza kumomonyoa maadili ya Mtanzania, lakini vinaweza vikawa kielimu, academically havisaidii. Kwa mfano, kuna kitabu kimoja nilikuonyesha pale, kilikuwa kinazungumzia mwanamke mzuri awe na ngozi laini. Yaani wakati sisi tunajifunza, tunataka kujua namna ya kutengeneza ndege, namna ya kutengeneza kuassemble magari, namna ya kufanya hivyo, wenzetu wanatuletea msaada wa vitabu ambavyo tunataka kujua mwanamke mzuri awe na ngozi laini. Sasa kwa mazingira hayo nimetolea tu mfano, lakini Mheshimiwa Waziri, maelekezo ya kamati, vitabu vyote vinavyopelekwa kwenye shule zetu za msingi na sekondari za serikali, sio vipitie, vigongwe muhuri na kamishna wa elimu. Tunataka serikali, shule zote ambazo nadhani mpaka shule za binafsi pia, nako huko wanasoma watoto wa Kitanzania, tunataka zigongwe muhuri wa kamishna wa elimu.
Yeah.
Tukisema wavipitie, sisi ni Watanzania tunajuana, ni wangapi wanasoma vitabu. Inawezekana hata afisa elimu wa wilaya mnisamee au wa mkoa, ikaisha mwaka hajamaliza kitabu kimoja kukisoma. Ukimpa lundo la vitabu vilivyokuja kwa msaada kutoka India, kutoka China, kutoka Marekani, atavisoma ajue content ya kila kitabu, tutadanganyana. Lazima tumtaski mtu ambaye atakuwa answerable ikitokea kitabu site kimeonekana kina maudhui ambayo hayawezi kumjenga mtoto wa Kitanzania kuwa academicians. Jambo la pili, tumepitia miradi mingi Mheshimiwa Waziri, mingi tumepitia tukiwa na naibu waziri, kwa maelekezo mengi tumeyatoa huko, lakini kwa ujumla wake, kwa sababu tunahitimisha ziara yetu hapa, tumegundua kuna tofauti kubwa kati ya utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na taasisi za wizara na halmashauri za wilaya. Local government is typical local. Miradi yao ni very local. Nimeuliza swali dogo tulipokuwa pale taasisi ya watu wazima, chumba hiki cha darasa thamani yake ni kiasi gani? Nikaambiwa ni around milioni 26 mpaka 28. Lakini same same amount ndio inakwenda kwa ajili ya utekelezaji wa chumba cha darasa kwenye halmashauri zetu. Sasa tunataka kuona viwango vya ujenzi wa miradi ya serikali kwenye taasisi zote za umma, iwe kwenye halmashauri, iwe kwenye taasisi za wizara, iwe ni viwango vinavyokubalika, viwango vya hali ya juu, viwango vizuri. Haiwezekani.
Lakini ingekuwa si rahisi kama isingekuwa wizara yenyewe. Kwa kweli napongeza wizara kwamba waliona yale maono ya Mheshimiwa Rais, lakini na wao wakasimama kidete kuhakikisha kwamba yale maono ya Mheshimiwa Rais ya kuwarudisha watoto wa kike shuleni wanarudi na wanapata nafasi ya kusoma. Nimefurahi sana kwenye kituo hiki ambacho tumepita cha mwisho. Lakini nilikuwa na mambo kadhaa ya kushauri. Moja, hawa mabinti ambao wamepata ujauzito wana watoto sasa, hawa ni watu wazima. Kwa hiyo hatutegemei kwamba mwalimu aliyesoma elimu ya msingi kuwafundisha watoto wa shule za msingi au kuwafundisha wanafunzi wa shule za sekondari wawe ndio walimu wa kuja kufundisha hawa watoto wa kike ambao wana familia. Hawa ni watu wazima sasa na wana changamoto nyingi. Kwa hiyo ningeshauri tuwe na walimu maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa mabinti ambao wana changamoto kadhaa, wana familia, wanapata walimu maalum kwa ajili ya kuwafundisha hao waliobobea katika saikolojia ya elimu ya watu wazima. Lakini la pili, hawa watoto hawa niite watu wazima hawa wana maisha, wana watoto tayari, na huenda hao watoto wakati anahangaika ndiko alikopata mtoto huyu. Sasa tunamrudisha shuleni, wakati huo ana mtoto huyu, mtoto anahitaji uji, huyu mtoto anahitaji maziwa, anashinda shuleni kusoma. Inabidi wizara iangalie tunamsaidiaje sasa mtoto huyu, binti huyu mwenye mtoto ambaye yuko shule anaishije, anamhudumiaje mtoto? Na hii ndio itapelekea sasa.
Mimi nikianza na hichi kituo tumekimaliza hapo, hiki cha elimu ya watu wazima. Kiukweli kile kituo ni kizuri mno, ni kizuri mno.
Nimpongeze bosi pale na injinia. Kwa kweli kituo kinafurahisha, na hapa mna ndio mwanzo hivi tu leo hakijaisha kinavutia hivyo. Sasa sijui kikiisha kitavutiaje. Naona hata wale wanao drop kwa uzuri wa kile kituo watakuja. Niwapongeze sana. Lakini nikisalia hapa hapo sasa, nimesoma hii taarifa ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Nimeona hapa kwa miaka 3 taasisi imepewa lengo la kusajili wanafunzi 3,000. Hawa walio drop wanafunzi 3,000. Na mpaka sasa mmeweza kufanikiwa kusajili wanafunzi 10,239. Kiasi kwamba mmevuka lile lengo la usajili ambao mlikuwa mmejiwekea. I don't know, lengo lilikuwa ni kusajili wanafunzi wangapi kwa hiyo miaka 3? Mliweka makusudio mangapi? Lakini pia ningependa kutambua kwenye huu usajili mnaoufanya mna end only kwenye kusajili tu au vipi na kuwapa masomo? Je, tunaweza tukapata takwimu sasa katika wale ambao mmewasajili hawa 10,000 kwa hii miaka 3 mpaka mmezidisha namba, ni wangapi ambao mpaka sasa hivi wameshafanikiwa? Ni wangapi wamemaliza? Ni wangapi? Ni wangapi wameweza kufanikiwa? Maana tusiwe tuna kasi kubwa ya kusajili ili hali hatuangalii wanaomaliza ni kiasi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilihudhuria.
Na nachukua fursa hii kuwatakia wanafunzi wote ambao wanafanya mtihani kila la heri, wao na utulivu, natakia afya njema ili waweze kufanya mitihani mpaka waimalize salama, na kuendelea kuwakumbusha vile vile umuhimu wa kufuata taratibu zote ambazo zimetolewa na Baraza la Mitihani kufanya mitihani hiyo. Wakumbuke tu kwamba kitu kidogo kinaweza kusababisha matokeo yakafutwa, na sisi tusingependa kwa kweli matokeo ya wanafunzi yafutwe. Tuzingatie zile kanuni, taratibu. Hutakiwi uingie na simu kwenye chumba cha mtihani. Ukiwa na karatasi andika tu majibu ya swali ulilofanya, na usikubali mtu akuzingue au kujaribu kukufanya uibie matokeo, kwa sababu ukikamatwa inaweza kukusumbua. Lakini naamini kwamba mitihani itaenda vizuri sana, na ni kweli huu ni mtihani wa darasa la saba. Kwenye mageuzi ya elimu ambayo tunakwenda, hatimaye elimu ya msingi itaishia darasa la sita, lakini wanafunzi itabidi wasome mpaka form 4. Hiyo itatokea mwaka 27 28. Kwa hiyo bado tutakuwa na wanafunzi watakaofanya mitihani ya darasa la saba, waliofanya mwaka huu, walioko darasa la sita, walioko darasa la tano na darasa la nne, wote wataendelea kufanya mitihani ya darasa la saba. Walioko darasa la tatu watakapofika darasa la sita ndio watamaliza elimu ya msingi, na hao ndio ambao ni lazima waendelee kusoma mpaka kidato cha nne.
Ndio.